Ufanisi wa uendeshaji wa huduma za bandari ya Dar es Salaam na kuongeza makusanyo ya mapato ya moja kwa moja na yasiyo ya moja kwa moja yatokanayo na huduma za bandari. Mafanikio yaliyopatikana tangu Mei 2024 hadi Novemba 2024 ni kama ifuatavyo. Mosi, kuhudumiwa kwa tani milioni 5.022 ambayo ni zaidi kwa asilimia 15 ya shehena tani milioni 4.375 iliyohudumiwa katika kipindi kama hiki kwa mwaka uliopita. Pili, idadi ya makasha iliyohudumiwa na DP World katika kipindi cha Mei 2024 hadi Novemba 2024 ilifikia makasha ya futi 20, yani TEUs 139,719, sawa na ongezeko la asilimia 44 ya makasha hayo ya 96,854 yaliyohudumiwa katika kipindi kama hiki mwaka uliopita. Tatu, wastani wa muda wa meli kusubiri kushusha mzigo umepungua hadi kufikia siku 7 kwa kipindi cha Mei 2024 hadi Novemba 2024 ikilinganishwa na wastani wa siku 46 kwa kipindi kama hicho kwa mwaka uliopita, yani Mei 2023 hadi Novemba 2023. Aidha, kwa upande wa meli za makasha hadi kufikia Oktoba 2024, DP World imefanikiwa kuondoa kabisa muda wa meli kusubiri kuingia bandarini na pindi zinapowasili katika bandari ya Dar es Salaam huenda moja kwa moja gatini. Mafanikio haya yamechagizwa na uwekezaji uliofanywa katika mitambo ya kisasa na kutumia mifumo iliyoimarishwa ya TEHAMA kuhudumia shehena ya makasha. Nne, kwa kipindi cha Mei 2024 hadi Novemba 2024, serikali imekusanya jumla ya shilingi bilioni 62.44 kama tozo ya pango na mrabaha. Makusanyo hayo hayajumuishi tozo za huduma nyingine ambazo zinaendelea kutolewa na TPA ikiwemo huduma kwa meli na tozo ya matumizi ya miundombinu ambazo kwa pamoja ni shilingi bilioni 451.39 kwa kipindi hicho. Na tano, gharama za matumizi kwa bandari ya Dar es Salaam zimepungua kwa wastani wa asilimia 47. Awali matumizi yalikuwa wastani wa shilingi bilioni 34.52 kwa mwezi katika kipindi cha Mei 2023 hadi Novemba 2023, ambayo yamepungua hadi wastani wa shilingi bilioni 17.93 kwa mwezi katika kipindi hicho hicho cha Mei 2024 hadi Novemba 2024.
Mawasiliano. Serikali imeimarisha sekta ya mawasiliano kwa kufikia mafanikio makubwa kuanzia mwaka 2020 hadi 2024. Moja, wigo wa mawasiliano ya kasi umeongezeka kutoka asilimia 45 hadi asilimia 63. Watumiaji wa internet wa 3G na 4G wameongezeka na huduma za 5G zimeanza. 2, upatikanaji wa huduma za simu umeongezeka kutoka asilimia 95 hadi asilimia 97 na upatikanaji wa internet ya kasi katika maeneo ya umma umeongezeka kutoka asilimia 23 hadi asilimia 57 na kuweka anwani za makazi milioni 12,840,805 katika kaya milioni 12,030 na kubandika vibao vya namba za anwani milioni 7,439,715 ambazo zimerahisisha upatikanaji, utoaji na ufikishaji wa huduma.
Na sasa tuelekee upande wa ulinzi na usalama. Serikali inaendelea kuimarisha usalama, kuzingatia umoja na mshikamano. Mafanikio ni pamoja na: mosi, kuimarisha jeshi la wananchi wa Tanzania na vyombo vya usalama kwa vitendea kazi. Pili, usimamizi wa mipaka na ushiriki wa Watanzania 5754 kwenye vikosi vya kulinda amani duniani. Tatu, kuongezeka kwa vitambulisho vya taifa na namba za utambulisho. Na nne, kuimarisha utambuzi wa raia na utoaji wa huduma za uhamiaji.
Kukabiliana na majanga. Serikali imeandaa mipango na mikakati ya kupambana na majanga. Moja, kuandaa mpango wa taifa wa kujiandaa na kukabiliana na maafa wa mwaka 2022 na mkakati wa afya moja. Mbili, kuimarisha maghala ya huduma za kibinadamu na kujenga kituo cha taifa cha usimamizi wa maafa Dodoma. Tatu, kutoa msaada wenye thamani ya shilingi bilioni 7.7 kwa ajili ya chakula na mahitaji muhimu kwa wananchi waliokumbwa na majanga. Aidha, serikali imerejesha miundombinu ya maji, umeme na barabara pamoja na ujenzi wa nyumba 109 katika kitongoji cha Waret ambazo tayari zimekabidhiwa kwa waathirika.
Na mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, serikali ilitekeleza diplomasia ya uchumi kwa kuratibu mikutano ya maendeleo na kuimarisha ushirikiano na nchi za Afrika, Ulaya, Asia na Mashariki ya Kati. Ilifungua balozi mbili mpya na konseli kuu mbili, na biashara kati ya Tanzania na nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki imeongezeka kwa asilimia 61.1. Serikali ilijizatiti kuhimiza Kiswahili kama lugha ya kidiplomasia na kuandaa ushiriki wa Watanzania 5754 katika vikosi vya kulinda amani. Vile vile imeratibu ziara za viongozi kutoka nje ya nchi kutembelea Tanzania na viongozi wa kitaifa kufanya ziara nje ya nchi, ambapo makubaliano na mikataba ya ushirikiano wa kimkakati katika maeneo mbalimbali yamefikiwa, ikiwemo kuwezesha wafanyabiashara wa Tanzania kufikia soko kubwa la Afrika lenye idadi ya watu wapatao bilioni 1.3 baada ya nchi kuridhia mkataba wa uanzishwaji wa eneo huru la biashara la Afrika.
Katika kudumisha muungano, muungano ni nguzo muhimu ya umoja, amani na utulivu wa Tanzania bara na Zanzibar. Katika kipindi cha miaka 4 ya utekelezaji, mafanikio yafuatayo yamepatikana. 1. Ushirikiano wa wizara na idara za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar umekuzwa, ikiwa ni pamoja na kufanyika kwa vikao 60 vya ushirikiano kuhusu masuala yasiyo ya muungano. 2. Uratibu wa vikao vya kamati ya pamoja ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar umeimarishwa, na serikali imetoa ufumbuzi wa hoja 15 za muungano ambazo zimeondolewa katika orodha ya changamoto za muungano. Baadhi ya hoja hizo ni hizi zifuatazo: A. Uvuvi kwenye ukanda wa uchumi wa Bahari Kuu. B. Uingizaji wa maziwa kutoka Zanzibar. C. Ajira kwa watumishi wa Zanzibar katika taasisi za muungano. D. Mgawanyo wa mapato yatokanayo na misaada ya kibajeti. Na E. Usimamizi wa ukusanyaji wa kodi na masuala ya ushirikiano wa kimataifa pamoja na mikataba ya mikopo ya miradi mbalimbali.
Na sasa tuangazie uendelezaji wa makao makuu na mji wa serikali. Serikali inaendelea na ujenzi wa awamu ya pili ya majengo 29 ya ofisi za wizara na taasisi za umma katika mji wa serikali. Hadi kufikia Disemba 2024, wastani wa jumla wa ujenzi wa majengo hayo umefikia asilimia 89.3. Kati ya hayo, majengo matatu yamekamilika na yameanza kutumika. Aidha, uendelezaji wa mji wa serikali umeenda sambamba na ujenzi wa miundombinu ya barabara, taa za barabarani, mawasiliano, mifumo ya maji safi na maji taka na usalama, kupanda miti na kuendeleza bustani. Ili kuimarisha makao makuu ya nchi Dodoma, miradi ya kimkakati imeendelea kutekelezwa ikijumuisha ujenzi wa njia za mzunguko zenye urefu wa kilomita 112.3 ambapo ujenzi umefikia zaidi ya asilimia 80. Ujenzi wa Ikulu ya Chamwino umekamilika na tayari imezinduliwa. Na kwa upande wa uratibu wa shughuli za siasa na bunge, serikali imeendelea kuratibu shughuli za bunge ambapo jumla ya miswada 41 imepitishwa kuwa sheria. Baadhi ya sheria hizo ni sheria ya uchaguzi, sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na marekebisho ya sheria za vyama vya siasa.
Mafanikio yaliyopatikana kwenye sekta ya michezo ni mengi, lakini kwa uchache ni haya yafuatayo. Mchezo wa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu Tanzania umepanda viwango katika historia za michezo ya hapa.